Rufiji, kwa jinsi vitisho vilivyokuwa vingi na nchi nzima inajua nini kinachoendelea hapa Rufiji, isingetazamiwa kwa yale yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwakute viongozi wetu na wanachama wetu mkiwa na moyo bado imara na hamjarudi nyuma. Hongereni sana. Na kwa kufanya hili mnatuma ujumbe kwa Chama cha Mapinduzi kwamba nyinyi mupo katika upinzani mkiwa mnamaanisha, na kwamba vitisho vyao, fedha zao wanazotumia kununua watu hazijawarudisha nyuma na bado mupo imara katika mageuzi. Hongereni sana Rufiji. Na mimi kama mtendaji mkuu wa chama nitafikisha salamu kwa wenzangu makao makuu kwamba tunafahamu licha ya kwamba majimbo mbalimbali yalipata madhila ya kila namna, lakini sote tunafahamu watu wa Rufiji walishughulikiwa zaidi. Lakini hali ambayo wana Rufiji nimewakuta nayo, nimewakuta viongozi wa jimbo bado wako imara, nimewakuta viongozi wa kata bado wako imara. Kwa hiyo watu wa Rufiji, ujumbe walionipa, hawajakata tamaa na wako tayari kuendeleza mapambano. Huo ndio ujumbe ambao ninatoka nao. Ninajua kwamba watu wa Rufiji nyinyi, kwa lugha ya vijana tunaitwa mmekamiwa zaidi, na ni kwa sababu ya aina ya mbunge mliye naye. Kwa hiyo tukisema tuwaachie peke yenu, kwa lugha ya Bwana Bwege, hamtoboi. Kwa hiyo kwa sababu nyinyi wenyewe mmesimama imara, tukitaka tufanikiwe ni lazima kuanzia sasa habari ya Rufiji iwe ni habari ya pamoja, sisi na nyinyi. Nataka kutangaza hapa sababu na waandishi wapo, ili sio jambo la siri, kwamba kuanzia sasa kama kuna jimbo tutawekeza nguvu zetu zote, kama kuna jimbo tutalipa upendeleo wa kipekee, Rufiji itakuwa ni jimbo namba 1. Tunajua tukiwashika mkono wana Rufiji, tukiwaondolea unyonge, tukafanya kazi bega kwa bega, sio tu tutakuwa tunafanya kazi ya kujenga chama chetu, lakini pia tutakuwa tunatuma ujumbe kwa watesi wetu kwamba watu wa Rufiji sio wanyonge, watu wa Rufiji sio yatima, hawa wana baba, hawa wana mama. Kwa hiyo ninatangaza kwamba Rufiji tutaiweka katika operation maalum. Rufiji itakuwa ni jimbo lenye operation maalum, na operation hiyo mimi katibu mkuu, licha ya kwamba nimebanwa na majukumu mengi ya kitaifa, ninawapa zawadi wana Rufiji kwa jinsi mlivyonifurahisha kukuta uongozi wa jimbo na wale mliogombea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na viongozi wa kata bado mpo imara. Operation hiyo ya kata kwa kata katika kata zote 13 nitaiongoza mimi katibu mkuu. Ninaambiwa hapa Rufiji kuna magenge ya kiharamia hapa. Yaani CCM imeandaa genge lake, wanajiita wadudu. Tutaanzisha operation maalum. Kama wao ni wadudu, sisi tunakuja na lungu, dawa ya kuua wadudu.
KM Online TV.